Ronaldo na Bruno Fernandes, lakini ifikie wapi? Itoshi vipi katika mechi ile, wakati En-Nesyri bao lake moja tu lilitosha kumaliza ubishi wa Portugal wako semifinali. Sasa hebu tuangalie wachezaji nyota katika kikosi hiki cha Morocco, manake mambo hayafanyiki tu hivi hivi. Kuna wachezaji wanaotoa kazi kweli kweli. Kikosi kwanza, tuanze na kile kikosi cha Morocco. Tuanze na kile kikosi. Tuanze na kikosi kile cha Morocco sawa sawa. Haya, katika safu ya ushambuliaji leo kama kawaida watakuwa wanacheza ile formation yao, wakati mwingine 3-5 ama 4-3-3. Mbele ataongoza ni Boufal kama kawaida, winga ile ya kushoto, alafu En-Nesyri akiwa anakuja katika mechi hii na magoli mawili, alifunga moja la robo finali dhidi ya Portugal na lingine lile akawa amelifunga katika ile mechi yao dhidi ya Canada. Na upande huu wa kulia winga yake Hakim Ziyech amekuwa na mashindano mazuri tena sana, anajivunia goli moja katika mashindano haya. Amallah, Amrabat na Ounahi wataanza katika safu ya katikati, alafu huku nyuma ndio kutakuwa na marekebisho kidogo. Atarudi huyu bwana Yahya Atiyat Allah katika upande huu wa beki, full beki ya kushoto kwa kuchukua nafasi yake bwana Mazraoui ambaye amepata jeraha. Alafu tunamwona Aguerd anarejea leo huu, El Yamiq atachukua nafasi yake ya Romain Saiss ambaye ni nahodha wao baada ya kupata jeraha vile vile. Alafu Hakim atakuwa Ashraf Hakimi anakipiga katika ule upande wa full back ya kulia. Tuangalie wachezaji nyota hivi sasa mmoja baada ya mwingine, tuangalie kile kikosi chao cha leo. Wachezaji wamekuwa na msukumo mkubwa katika safu ya katikati ni hao. Yassine Bounou, goalkeeper wao huyo aliwasaidia sana. Wakumbuka wakati ule wa mikwaju ya penalti raundi ya 16 dhidi ya Uhispania, alikomboa mashuti mawili kutoka kwa timu ile ya wachezaji wa Spain na hata hawakufunga goli lolote. Mwisho ilikuwa 3-0 katika hatua za penalti. Lakini pia katika mechi yao dhidi ya Portugal, Yassine Bounou amewasaidia sana. Kipa huyu kutoka kule Sevilla amekuwa mmoja wa wachezaji nyota wa kombe la dunia pamoja na timu hii ya Morocco. Romain Saiss huyu ndo captain wao na amepata jeraha, hii huenda ikawatia wasiwasi, lakini hata hivyo nafasi aliyochukua Yahya Atiyat na El Yamiq katika nafasi yake watasaidia sana. Ni mchezaji huyu anatoka kule Besiktas, yeye ndio nahodha wa kikosi. Ashraf Hakimi, nani asiyemjua, ameshinda ligi na PSG kule Ufaransa, amefanya vizuri klabu bingwa barani Ulaya. Yeye ndo msukumo, yeye ndo ushawishi mkubwa wa timu ya Morocco na wapeleka pamoja na Sofyan Amrabat. Na huyu mwamba, hii ndio engine katikati. Huyu bwana wanasema huenda kama mmoja wa wachezaji bora kwa jumla, ataingia katika kile kikosi cha World Cup, the best players katika mashindano haya yote. Amekuwa na kazi mzuri, kazi ya kukaba kaba, kazi ya kuchafua chafua. Amekaba vizuri dhidi ya Uhispania, dhidi ya Portugal, dhidi ya Ubelgiji, kazi yake ya kupigiwa mfano. Pamoja na Sofiane Boufal. Sofiane Boufal huyu naye ni amekuwa sasa hivi umri wa miaka 29 katika klabu cha Angers, left winger huyu ana kasi, alafu ana juhudi, anacheza kwa moyo wake wote, si wale wachezaji kwamba wavivu wavivu. Wamesaidia sana hawa, ndio wameingiza ile limau kufanya kiungo katika ule mchuzi wa timu ya Morocco. Tumwangalie sasa kipa Bono. Kipa Bono wengi walikuwa wanataka kumfahamu huyu kipa, amefanya makubwa. Mbona Bono anazungumziwa sana, Yassine Bounou huyu bwana katika mashindano haya umdhania ndiye sie, usimdharau mtu yoyote. Akiwa na umri wa miaka 31 amecheza mechi 50 kwa Morocco, lakini angalia kombe la dunia, wako makipa wakubwa wamebubujukwa, wameyayuka, lakini huyu amesimama kidete. Clean sheets tatu. Nakumbuka mechi ya Portugal na mechi ile ya Croatia walikwenda bila bila, mechi ya Hispania bila bila, kumaanisha clean sheets zake tatu kwa kombe la dunia, jukwaa kubwa kama hili. Huyu ametia fora. Alafu na goli amepokea katika timu sahihi ni moja peke yake wakati anacheza na Canada, na ilikuwa ni on goal. Alafu tuangalie hizo takwimu ndizo hizo katika mechi zao. Walikuwa na wakati wakicheza na Portugal, wakati wakicheza na Spain, wakati wa hivi, na hizo ndio takwimu zao kama tunavyoziangalia upande huo. Sasa tuingie katika timu ya Faransa, bingwa mtetezi mwaka 2018 Urusi. Hawa ndio walinyakua taji lile. Safari yao ni kama hiyo. Mechi yao ya kwanza walicheza dhidi ya Australia wakamkukuta magoli 4-1. Hapo wakajitangaza kwamba tumekuja kwa ubaya, huku Kylian Mbappe akifunga goli moja, Rabiot pia akipata moja, pamoja na Olivier Giroud, mshambuliaji ambaye hivi sasa ameivunja rekodi ya Thierry Henry, mfungaji bora sana wa timu ya Ufaransa. Katika mashindano kombe la dunia, Giroud ana magoli 4, mawili alipata hapa dhidi ya Australia. Ufaransa dhidi ya Denmark ni mechi yao ya pili na magoli yale yalifungwa na Kylian Mbappe.
Alicheza akiwadhalilisha wenzake, ni kana kwamba dharau na uwezo alionao mkubwa, huenda akawa mchezaji bora katika mashindano haya iwapo watafika fainali washinde. Alafu katika mechi ile dhidi ya Tunisia walifungwa, walidonwa, walifanya madharau na Wezri akawatandika, mechi ile wakapoteza. Lakini katika raundi ya 16 Ufaransa walirejea tena vigogo wao, timu ile ya kwanza, wakashinda magoli 3-1 dhidi ya Poland, na magoli yale tena Olivier Giroud alikuja kufunga magoli mawili pamoja na Mbappe akifunga moja. Mbappe alifunga mawili alafu na Olivier Giroud akafunga goli moja, wakakata tiketi ya kufuzu katika robo fainali, na robo fainali wakakutana na England, mechi ambayo ilisemekana hapa ndo anajaribiwa litmus test kwa timu hii ya France. Je, atavuka ama atachemka? Lakini injini yao ilikuwa vizuri kupitia kwa goli la Tchouameni kutoka Real Madrid, aliweka kifua mbele, alafu goli la pili likafungwa na mwamba Olivier Giroud ambaye hivi sasa ana magoli 4. Hiyo ndio ilikuwa safari ya timu ya Ufaransa kufika pale walipofika. Tuangalie kikosi chao sasa. Tuangalie kikosi wanachotegemewa kuanzisha leo. Olivier Giroud ana magoli 4. Iwapo leo atafunga ataingia katika magoli 5 pamoja na Mbappe na wakati huo huo na Lionel Messi. Wote watakuwa wanafukuza golden boot, mfungaji bora katika mashindano haya. Alafu Mbappe wengi wamesema ndio msukumo wa timu ya Ufaransa, lakini utamu wao Ufaransa kila mmoja anafunga. Antonio Griezmann hajafunga bao lolote katika mashindano haya, lakini chachu yake anavyocheza na timu pinzani kukata kata alafu kuwatengezea mapasi kina Mbappe na Giroud, amazing, inavutia sana, pamoja na Dembele. Watu walimdharau katika mashindano akiwa na klabu cha Barcelona, lakini amekuja na makini, hakika hana hofu, hana kiwewe, anacheza vizuri katika mashindano haya. Tumeona mechi katika raundi ya 16 katika robo finali dhidi ya England na mechi ile nyingine. Alafu Rabiot, huyu ni mmoja wa wachezaji watu walikuwa wanasema je, ataziba viatu va N'Golo Kante alipata jeraha hakuitwa, pamoja na Paul Pogba, lakini naam, akawasuta wapinzani na kuonyesha kwamba kazi tunaiweza, tumerithi na tutamakinika, na kweli ni miongoni mwa wachezaji bora. Alifunga goli moja pia katika mechi hizi za kombe la dunia. Tukiangalia itakuwa ni mechi gani ile, bwana nani alipata goli haya? Rabiot alifunga katika mkwaju wa penalti. Alafu Tchouameni goli lake dhidi ya England linaweka Fransa kifua mbele. Hernandez anachukua namba hii baada ya Lucas kaka yake kupata jeraha mechi ya kwanza dhidi ya Australia. Amefanya vizuri hata kuliko kaka yake. Alafu na hapo katikati tunaye Varane pamoja na Kounde na huyu bwana Mekano. Alafu Hugo Lloris, mmoja wa wachezaji nyota, na alimtia uoga Harry Kane katika mechi ile ya kota finali. Sasa tuangalie mchezaji mmoja mmoja. Olivier Giroud magoli 4, mwamba huyu, wengi mchezaji ambaye hapewi sifa anazostahili, watu wanakuwa wanamdharau dharau, lakini ana makubwa sana. Magoli 4 leo atakuwa tishio. Ukimshika Mbappe, Giroud anakufunga. Giroud anataka nafasi moja tu, haonekani sana mchezoni, lakini mchango wake mkubwa, huenda akawa sasa mmoja wa wachezaji bora ama hata mfungaji bora katika mashindano haya. Mwingine ni Kylian Mbappe. Antonio Griezmann. Griezmann, na kama nilivyokueleza hapo awali, yeye ndo amekuwa ni yule mchezaji ambaye amejificha lakini anafanya makubwa, hasa kuunganishwa. Yeye ni kiunganishi cha Mbappe na Giroud, jinsi anavyowachezesha, anachukua mipira kutoka kwa midfield kwa kina Tchouameni, alafu anafanya hivyo pale katikati. Sasa hebu tumwangalie Hugo Lloris, huyu ndo kipa wa timu ya Ufaransa. Experience, ameshinda nao akiwa mwaka 2018, anawakilisha Tottenham Hotspur, goalkeeper ambaye hana papara, hana pupa katika lango na huwa anafanya maamuzi sahihi wakati wote. Leo tena tegemeo lao kubwa, na kwa sababu leo huyu atajaribiwa na timu ya Morocco. Haya, tuangalie na mwingine ni nani? Rafael Varane. Varane, nani asemjua? Mchezaji wa defense, central defense kutoka Manchester United, umri miaka 29, alikuwa na tajriba ya kutosha hasa baada ya kushinda na Faransa katika mashindano ya kombe la dunia yaliyopita. Huyu bwana mashindano haya hajafanya makosa mingi, anakuwa na uhakika katika interception zake, kwa hivyo muhimu sana katika mechi ya leo. Alafu wa mwisho mfalme huyu ni Kylian Mbappe. Tumemaliza maneno ya kumpatia sifa, tashbihi zote. Huyu bwana alipokuwa mwaka 2018 alisaidia France kushinda taji fainali, alifunga dhidi ya Croatia, na katika mashindano haya Amekuwa na mchango katika kila mechi. Unatazama hivi sasa katika mechi ya kwanza dhidi ya Australia alifunga goli moja, alafu alifunga dhidi ya Denmark akafunga magoli mawili, na mechi yao dhidi ya Poland akafunga goli moja. Mbappe bwana amekuwa na mashindano mazuri tena sana, na hivi sasa anaongoza katika ufungaji bora magoli 5 sawa sawia na Lionel Messi. Leo akifunga la sita atakuwa ndio mfungaji bora katika mashindano haya ya Qatar 2022. Haya, hivi sasa ndo naambiwa muda ule umetupa kisogo, lakini nitataka kuangalia baadhi ya jumbe zenu na pia Alvo ananiambia bwana France kichwa, alafu Morocco yaingia pitia matuta. Mimi naitwa Elton na huyu mimi naona Morocco ikiingia hadi fainali ni Cedric kutoka Kuresoi. Morocco nyumbani bwana, France anabeba. Morocco inaingia fainali na Argentina. Morocco ingia fainali. JMO kutoka Viga, Morocco kichwa. Kajungu kutoka Kaloleni sema huyu amerudi tena akisema ndiyo Morocco wanaingia fainali. Bwana we, mengi tumeyazungumza leo. Wachezaji nyota upande wote itakuwa anatazamwa sana Olivier Giroud, mchezaji ambaye hana mbwembwe nyingi, hana chenga nyingi, lakini ana timing hatari sana. Alafu pia tunaye na Kylian Mbappe. Morocco atakiwa kuwa makini sana. Moja ya sifa nzuri za Morocco ni defense yao, wanakaba vizuri, lakini leo watakuwa hayuko Nayef Aguerd pamoja na Mazraoui na Romain Saiss, lakini wale kina Yahya Attiat na Jawad El Yamiq wakiwa pale, Aguerd anarudi, tunaambiwa hawa watakuwa na kazi iwapo watakufanikiwa kwa timu ni wao wawe vizuri, kwa sababu mbele tunajua Morocco, Ziyech na kina An-Nesyri na kina Boufal wanafanya vizuri sana. Haya bwana, aliye na bahati ndio huyo, tunamtakia kila la heri, afuzu katika fainali. Sisi leo ni kutazama kwa makini, haibashiriki, haitabiriki, unatazama tu lakini uguu usiguse. Ndio mashindano haya ya kombe la dunia. Lakini Mbappe amesema pamoja na Giroud na Lionel Messi hawataki.